Kwenye hii hapa interview ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz aliulizwa swali then akawa hajaelewa swali linahusu nini, yaani akawa hajaelewa anatakiwa kujibu nini, ni kwa sababu ya lugha ama kitu kingine labda tuseme. Sasa nimekuta watu wengi sana wakiwa wanadhihaki sana huu mchongo. Mimi nataka leo tuisikilize hili swali ambalo huyu dada aliuliza, then wewe unaambia hapo kwenye comment huyu dada aliuliza swali gani. Mimi nataka tulipeleke sasa kwa wazungu, watu ambao Kiingereza kinapanda vizuri kabisa. Magari ya njano mpo. Sasa tuanze tukamsikilize huyu sister.
Would you rather do an interview with Oprah Winfrey with a booger on your lip the entire time, or attend Coachella yearly but nobody has on deodorant?
Sasa hapa kwanza, hapa Diamond Platnumz alicheka kwanza. Unajua kuna kuzuga fulani hivi unaonekana kabisa wewe hujaelewa swali wewe. Diamond Platnumz kuna namna fulani hivi alianza kucheka kwa namna fulani hivi, ni kama akili au ubongo una load, yaani unazunguka hivi, hapa nimeulizwa kitu gani?
Okay, I want to do interview.
I'm doing an interview with Oprah too.
Interview with Oprah.
But me, if
Hapo kuna komenti fulani hivi ambako amekufanya Diamond Platnumz kwamba ni bora nikafanya interview. Sasa ni bora nikafanya interview, amekuja kuona labda huenda option ya kufanya interview ikawa ni nyepesi kuliko nikaenda kule kwingine, yaani kuliko nichague kitu kingine ambacho sijakielewa, bora nichague hii option ambayo kuna namna fulani hivi ninaipata. Yaani ni sawasawa unaulizwa swali la Kiingereza alafu ukasema yes, kwa sababu ukisema no utaulizwa why no. Maelezo unatoa wapi? Sasa ndo kitu ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kukifanya hapa. Mimi nataka wanangu mnipange hapo kwenye uwanja wa comment kwenye hili swali ambalo Diamond Platnumz aliulizwa lilikuwa linahusu nini, aliulizwa kitu gani, then akashindwa kujibu. Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi nataka Jitu One Time, Jitu One TZ, Official Genius.